Wa Kenya Kwanza wamepuuzilia mbali uamuzi wa Mahakama Kuu kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ndio wengi bungeni, wakiutaja kuwa usio na umuhimu na ambao umepitwa na wakati. Haya yakijiri, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa mara nyingine amewaomba wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kutoa nyadhifa za upande wa walio wengi bungeni bunge litakaporejea vikao vyake Jumanne wiki hii.
Uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa siku ya Ijumaa ukibainisha kuwa muungano wa Azimio ndio ulio na wabunge wengi katika bunge la kitaifa umeibua hisia kali kuhusu uongozi bungeni.
Mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana mchana na mahakama.
Mwaka wa 2022, Spika Wetangula alitoa uamuzi wake kuwa Kenya Kwanza ilikuwa na wabunge 179 dhidi ya muungano wa Azimio uliokuwa na wabunge 157.
On Tuesday muende mukae mahali ya majority in the National Assembly.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza wametupilia mbali uamuzi wa Mahakama Kuu wakitaja kuwa uamuzi huo wa mahakama umepitwa na wakati, kwani tayari baadhi ya wanachama wa ODM wanahudumu chini ya utawala wa Rais William Ruto.
Mambo mingi imebadilika mbaya sana. Mpaka saa hii sisi tuko na mandugu kama Mbadi, tuko Mbadi kana Junet Mohamed ambaye mimi nilikuwa nafikiria nitaenda kunyorosha huko, saa hii niko ndani na sisi. Sasa Kenya ilibadilika kitambo and parliament moved on and Kenya moved on.
Saa hii nyinyi mko kwa serikali na mnakula mzuri kwa serikali. So tukienda bunge, hatutaki watu wa Azimio watusumbue ya kwamba wanataka viti ya majority pale bunge. Hiyo viti ni ya Kenya Kwanza.
Mahakama hata hivyo iliweka wazi siku ya Ijumaa kuwa Wetangula hakuwa na uwezo wa kuenda kinyume na sajili ya msajili wa vyama wa kisiasa.
Hiyo ODM ikae kwa njia nzuri, kwa sababu tunaweza kuwa tunalisha nyoka ambaye kesho itatuuma. So tukifika pale bunge, nataka tuambie ODM, tafadhali msikuje kusema mnataka kiti ya Kenya Kwanza kulingana na vile koti ilisema jana.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.